Leo Agasti 13, 2021 ni siku ambayo aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya ambaye anashtakiwa kwenye kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili yeye pamoja na watuhumiwa wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura ameanza kujitetea. Akiongozwa na wakili wa utetezi Moses Mahuna mbele hakimu mfawidhi Odira Amoro amesema aliteuliwa na aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo alikuwa chini ya kiapo cha utii wa katiba kutokutoa siri yeyote anayoifahamu katika majukumu yake ila tu kwa idhini ya rais aliyemteua. Amesema utumishi wake wa ukuu wa wilaya ulikoma Machi 12, 2021 baada ya rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutoa taarifa hiyo ya kumsimamisha ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili, lakini kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma bado yeye ni mtumishi wa serikali. Sabaya amesema Februari 2, 2021 akiwa mkuu wa wilaya Hai aliongoza kikao cha kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya yake. Sabaya amesema hawezi kueleza mahakamani hapo kilichokuwa kinajadiliwa kwenye kikao hicho kwa kuwa ni siri. Sabaya amesema majira ya saa 9 kasorobo siku hiyo alipokea simu kutoka kwenye mamlaka iliyomteua na kumpa maelekezo kuna watu wameshuka uwanja wa Kilimanjaro Kia uliopo wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro na kwamba wanapaswa kwenda nao Arusha. Sabaya amesema baada ya kuwachukua watu hao walipanda kwenye gari lake na kuongozana nao wakiwa na magari mawili kuelekea mkoani Arusha kwa kuwa walikuwa tayari wameshapatiwa taarifa zote na kwamba walikuwa na watu wanne. Sabaya anasema baada ya kufika Arusha walienda eneo husika la soko kuu walilokuwa wamepangiwa, na walipofika hawakumkuta waliokuwa wakimtafuta, ambapo walifanya mawasiliano na mamlaka iliyowapa maelekezo, ambapo baadaye mamlaka ikamwambia wamewasiliana na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha Kenan Kihongosi na kutakiwa kuwachukua watu hao kuwapeleka kituo cha polisi ili kuwezesha upatikanaji wa mtu huyo waliyekuwa wakimtafuta anayefahamika kwa jina la Mohamed Saad Hajirin. Sabaya amesema aliwachukua watu hao baada ya kufunga duka lao huku mali zao zikiwa salama na kuhakikisha anawapeleka kituo cha polisi na kuwakabidhi na kuwaambia maelekezo mengine tayari ameshapewa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha Kenan Kihongosi. Sabaya amesema hawezi kuwakumbuka kwa majina waliowapeleka polisi na hawakuwa wamiliki wa duka hilo, bali anafahamu kuwa wana mahusiano na aliyekuwa wakimtafuta. Sabaya amesema hawezi kuwataja watu aliokuwa nao kwa sababu ilikuwa ni kazi maalum na ndio maana wengine hawapo kwenye shtaka hilo. Sabaya amesema anapopewa kazi ya namna hiyo huwa anashirikiana na vyombo vyote vya dola vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sabaya amesema anayeweza kufahamu kwa nini alitumwa Arusha ile hali kuna polisi, TAKUKURU na uongozi ni mamlaka iliyomtuma kwa kuwa si mara ya kwanza, kwani miezi michache iliyopita alitumwa kufanya operation kama hiyo ya kukamata mitambo. Amesema walifanikiwa kukamata mtambo wa kutengeneza noti bandia eneo la Chanika jijini Dar es Salaam, na gavana wa Benki Kuu anafahamu na waziri wa fedha kwa kipindi hicho ambaye ni makamu wa rais wa sasa Dr. Philip Mpango anafahamu swala hilo. Sabaya amesema asingeweza kuibishia mamlaka hiyo kwa kuwa ilimpa kazi nyingine ya kufuatilia kampuni ya QNet mkoani Mwanza ambayo ilikuwa inachukua fedha za walimu kwa madai ya kupanda mbegu. Sabaya amesema shtaka la unyang'anyi wa kutumia silaha linalomkabili Lengai Ole Sabaya ambalo linaonyesha ni katika mtaa wa Bondeni sio la kweli, kwa kuwa tarehe 9 ya mwezi wa pili 2021 hakufika eneo hilo na hakuwa na mshtakiwa wa pili na watatu ambao wanashtakiwa nao kwenye kesi hiyo. Sabaya amesema hawafahamu kabisa mshtakiwa watatu Daniel Mbura na hajawahi kuwaona kabisa, na fedha hizo 2,767,000 zilizoandikwa kwenye shtaka hazifahamu na wala hajawahi kuziiba, na hakuna shahidi yoyote kati ya 11 aliyesema alimuona akiiba fedha hizo. Amesema mashahidi waliofika mahakamani hapo wamesema tarehe 12 2021 ya mwezi wa pili waligundua wizi wa mashine za EFDs na nyaraka nyingine, na hakuna sehemu waliposema tarehe 2 ya Februari. Sabaya amesema hamfahamu Mohamed Saad Hajirini aliyetajwa mahakamani hapo na hajawahi kumwona akisema aliibiwa fedha, ila aliyefahamika kwa jina la Mohamed Saad ambaye ametajwa kwenye hati ya mashtaka hajawahi kumsikia akisema aliibiwa fedha hizo na hakuna shahidi yeyote Aliyeleta kielelezo mahakamani kikionyesha fedha hizo kuibiwa. Sabaya amesema mashahidi walioletwa na Jamhuri Norman Saad na wengine waliodai kutishiwa na silaha ili watoe fedha, amesema hakuna sehemu yoyote aliyosema alimuona mtu kama yeye akiiba fedha. Sabaya amesema maelezo ya mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Arusha Venance Bwakisa yana mashaka kwa kuwa alisema alitoa PF3 mbili ile hali PF3 moja ndio iliyotolewa mahakamani na diwani wa Sombetini Bakari Msangi. Sabaya amesema hajawahi kukutana na Bakari Msangi popote na wala hajawahi kumpiga, lakini anafahamu kwa kuwa mwaka 2017 Februari aligombea naye nafasi ya mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Arusha, ambapo alimshinda yeye na wenzake, na baada ya hapo alimteua kuwa mjumbe wa baraza hilo la vijana kwenye mkoa wa Arusha. Katika hatua nyingine, Lengai Ole Sabaya amewakana washtakiwa wengine wawili ambao wanashtakiwa nao kwenye kesi hiyo na kusema kwamba hawafahamu na wala hajawahi kuwaona. Sabaya amesema hawafahamu kabisa mshtakiwa watatu Daniel Mbura na hajawahi kuwaona kabisa, na fedha hizo zilizotajwa shilingi 2,767,000 zilizoandikwa kwenye shtaka hilo hazifahamu na wala hajawahi kuziiba, na hakuna shahidi yoyote kati ya 11 walioletwa na Jamhuri aliyesema alimuona akiwa anaiba fedha hizo. Sabaya amesema kwamba Bakari waliungana na kikundi kilichokuwa na uchu wa mali za chama na kutengeneza mgogoro wa kisiasa na kupelekea kupelekwa mahakamani na baadaye rais kuunda tume na kesi hiyo kufutwa na mkurugenzi wa mashtaka. Amesema siku ya tukio ya tarehe 9 ya mwezi wa pili hajawahi kumpiga wala kukutana na Bakari Msangi popote, na maelezo ya mke wa Bakari yanatofautiana na ya Bakari kwa kuwa Bakari anadai alikuwa na 400,000 akanunua mapapai 4 kwa shilingi 10,000 akabakiwa na shilingi 390,000, lakini mke wa Bakari anadai alikuta mapapai mawili ambapo ni sawa na shilingi 5,000 iliyotumika na kubakisha shilingi 395,000. Sabaya amesema anamiliki silaha na siku ya tukio aliacha silaha yake Boma Ng'ombe na hajawahi kuitwa kuhojiwa polisi kuhusu silaha anayomiliki na wala hajawahi kupekuliwa nyumbani. Sabaya anasema kwenye hati ya mashtaka anashtakiwa kwenda mtaa wa Bondeni kuiba, lakini mashahidi waliozungumza mahakamani wanasema tukio hilo limefanyika kwenye duka. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agasti 16, 2021 ambapo shahidi huyo ambaye ni mshtakiwa namba 1 kwenye kesi hiyo ataendelea kutoa ushahidi wake mahakamani. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.